Labda kwanza nianze tu na pongezi kwa chuo chetu kikuu kwa kujiwekea huu utaratibu ambao kila mwaka wanachagua dhima ambayo watajielekeza kwa maana ya kuhusisha utafiti na maendeleo ya taifa letu. Kumbe kuanzia mwaka jana chuo kikuu kiliamua kwamba wataunga mkono jitihada za serikali za kujenga Tanzania ya viwanda. Ulimwengu mzima iko wazi kabisa, bila kufanya utafiti huwezi ukakuza uchumi wa nchi, huwezi ukakuza viwanda, huwezi ukakuza chochote. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana chuo chetu kikuu kwa kuhakikisha kwamba sasa fursa hii ya wiki hii kuitumia kuonyesha tafiti mbalimbali za kitaalamu ambazo wamefanya na jinsi zinavyohusiana na maendeleo ya viwanda. Ukiangalia nchi zote zilizoendelea kuna uhusiano wa karibu sana kati ya tafiti na ukuaji wa uchumi, maendeleo ya viwanda, maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo hili ni la moja kwa moja. Yaani mahusiano ni ya moja kwa moja. Kama ufanye utafiti huwezi ukaendeleza viwanda vyako. Kwa mfano, ukifanya utafiti wa zao la pamba, unaweza ukatengeneza aina au mbegu za pamba ambazo zinazalisha pamba ambayo haishambuliwi na wadudu. Unaweza ukazalisha pamba ya kutumika viwandani ambayo ina nyuzi ndefu zaidi, ngumu zaidi. Kwa hiyo bila kufanya hivyo utabaki kuotesha pamba ile ile ya asili. Kwa hiyo lazima kuhusisha utafiti na maendeleo ya viwanda. Lakini kuna utafiti wa masoko ya viwanda, wa bidhaa za viwandani. Kuna utafiti wa mashine mbalimbali. Kama hivi chuo kikuu chetu hiki kinafahamika vizuri kwa kutengeneza mashine za matofali ya kisasa. Kuna mashine za kukamua mafuta ya mbegu. Sasa viwanda gani mtafanya bila kuwa na utafiti ambao unawapatia hivyo vitu vya msingi? Kuna tafiti mbalimbali hata za vifaa vya ujenzi. Kwa mfano, kama tunataka kujenga nyumba zenye bei nafuu, ni lazima tutumie materials ambazo nazo zina nafuu lakini ngumu, ambazo maskini wetu katika nchi yetu wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo ndiyo maana nimekuja hili, nisingeweza kama waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango ya taifa letu. Hili ni jambo kubwa na uko ushahidi kabisa. Hakuna nchi kwanza iliyoendelea bila viwanda, haipo iliyobadilisha uchumi wake bila maendeleo ya viwanda. Lakini la pili ni ukweli pia, hakuna maendeleo ya viwanda bila utafiti. Kwa hiyo nimekuja kuwapa moyo na kuwapongeza sana kwa jitihada hizi, na mimi nitataka nione kidogo baadhi ya tafiti hizi ambazo wasomi wetu, wataalamu wetu, watafiti wetu katika taifa letu wanafanya. Kwamba baada ya tukio hili watakuwa na kongamano ambalo watajadili namna au changamoto mbalimbali ambazo zinazuia tafiti kutumika ipasavyo, tafiti mpya, nini kinakwamisha. Na nimewaahidi hapa kwamba kama serikali tuko tayari kupokea matokeo ya workshop hiyo symposium. Lakini pia chuo kikuu na serikali tunawasiliana mara kwa mara, pale ambapo panahitajika msaada wa serikali tutautoa, kwa sababu bila utafiti hatuwezi kwenda haraka kama taifa.
Labda mheshimiwa, tunaona bajeti ndio inaelekea. Nyinyi kama serikali katika bajeti yenu mmejipanga kuhakikisha kwamba mnawawezesha watafiti toka taasisi za elimu ili kufanya tafiti zaidi kuwezesha uchumi wa viwanda?
Nimeeleza katika hotuba yangu ya ufunguzi kwamba kama serikali ahadi yetu iko pale pale ya kuhakikisha kwamba kila mwaka katika bajeti ya serikali tunatenga walau 1% ya bajeti nzima ya serikali kwa ajili ya kusaidia utafiti, utafiti ambao unalenga kukuza uzalishaji viwandani, utafiti ambao unalenga kuboresha maisha ya wananchi wetu.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kuhakikisha kuwa rasilimali zake zilizopo, hasa rasilimali watu na wataalamu, zinatumika kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinaangalia Matatizo ambayo yanahitaji ufumbuzi nchini. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi kwa muda mrefu kinashirikiana na serikali na taasisi nyingine katika kuangalia ni maeneo yapi yanapaswa yaangaliwe kiutafiti ili kuweza kutoa ufumbuzi wa matatizo. Na ili kuhamasisha hiyo, tulianzisha wiki ya research toka mwaka 2014 ambapo tunawashindanisha watafiti wetu kufanya gunduzi mbalimbali ambazo zina mwelekeo wa kutatua matatizo. Na mwaka huu ushindani mkubwa ulikuwa wa watafiti wetu kuangalia jinsi gani wataangalia namna ya kuhakikisha serikali inafanikisha azima yake ya kuleta mabadiliko kiviwanda Tanzania.